Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Wasikilizaji na watazamaji wa yetu Mmunga ML Online TV, leo tunawajia tena kwa mara nyingine kwa habari za burudani na michezo. Kama tulivyowaambia, tuko kwa ajili yenu, kwa hiyo muendelee kutusikiliza na muendelee kutupea masikio na macho ili mpate mengi zaidi kutoka kwetu ambavyo tunawaletea. Mimi naye jitambulisha hapa, naye kupitia habari hizi ni Eswari Asumani na aliyeko nyuma ya kamera ni Aberi Amuri. Acha tutembelee kwenye kitaa chetu, kama mnavyoniona kuwa tuko hapa kwa ajili ya mazingira yetu, tuone kile ambacho kinatujia mbeleni. Na leo tutakwenda kuona kundi fulani ambalo limekuwa hapa kwa ajili ya michezo. Ni watoto wadogo wadogo tu, labda kwa kuwasikiliza tutakwenda kupata mengi na kwenda kusikiliza mengi kutoka kwao. Tuangalie kile ambacho wako nacho na kile ambacho wanajihusisha nacho kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Asante sana, fuatilia ili uweze kusikia na kupata mengi zaidi kupitia watoto wetu wanaofanya michezo na mambo mbalimbali kwenye kipindi chetu hichi. Habari zenu? Ya, kwa kweli nawakuta kabisa wabichi wabichi, na labda wengine mnawaona watoto wanatakiwa kuwa wangali shule, na hivyo tutaenda kusikiza mmoja mmoja baada ya mwingine, labda yaweze kuchukua muda. Kwa hiyo tutawasalimu watu wa Mmunga ML Online TV. Kwa hivyo mtawasalimu kwa mara moja tu. Jambo yenu? Mko wazima? Ya, mimi naitwa Esware, lakini wawili au watatu tu watatambulisha kundi kwa kujitambulisha kwa majina yao. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Riziki.
Asante sana. Habari yako?
Nzuri.
Mzima wa afya? Asante sana. Habari?
Nzuri.
Nzuri.
Ndiyo.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Julien.
Mweupe kabisa.
Asante.
Habari yako?
Salama.
Mzima wa afya?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Rosa.
Rosa. Asante. Mimi naitwa Esware. Unaitwa nani dada?
Kashindi.
Kashindi. Kashindi? Asante sana. Bila kuponda muda kwa wengine, kwa vile tumewasalimu watu watazamaji wetu na wasikilizaji wa yetu Mmunga ML Online TV, basi tutaenda mara moja kwa dada hapa kuuliza baadhi ya maswali ambayo yanaweza kutupatia uwazi na kutufungulia zaidi kuhusu kundi. Jambo.
Jambo.
Mzima wa afya?
Ndio.
Mimi naitwa Espoir Asumani, sijui unaitwa nani?
Naitwa Rebecca.
Asante sana. Hilo ndo jina lako la kizalikio?
Yes.
Hauna jina la mtaani? Unajua wengine
La mtaani litakalokuja ni Rachel.
Recho, nilijua tu, si ndio maana eh? Asante sana. Kwa hiyo uko hapa kwa ajili ya nini?
Niko hapa kwa sababu tunafanya mazoezi ya asili ya Kibembe.
Mazoezi ya asili ya Kibembe. Kwa hiyo unacheza kwenye kundi hili?
Yes.
Kundi hili linaitwa kundi gani?
Beni Classic Culture Dance.
Eh?
Beni Classic Culture Dance.
Hichi ni Kiswahili?
English.
English.
Yes.
Kwa hiyo unajuaga tu English.
Huwa sijui sana, sipo vizuri sana Kiingereza.
Okay, sasa tuzungumzie Beni Classic Culture Band. Inahusu nini? Inafanya kazi gani?
Inafanya kazi ya asili ya michezo. Asili ya michezo kama hivi ulivyotukuta hapa tunavyocheza.
Oh, okay. Kwa hiyo tukisikia Beni Classic Culture Band, tuna mara moja tunapata michezo ya kiasili.
Ndio.
Okay. Madada wazuri kweli. Asante sana. Kwa hiyo ilianza kipindi gani au ina muda gani toka ianze Beni Classic Culture Band?
Ilianza mwaka jana 2022.
Mwaka wa 2022.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa ina takriban mwaka mmoja hivi.
Yes.
Okay, mlianza mko wangapi?
Tulianza wachache kawa 4 tu. Sasa hivi tumekuwa wengi kwa sababu wanatambua tunachokifanya ni asili yao.
Kwa kweli eh?
Ndio.
Sasa dada, Beni Classic Culture Band. Eh? Wewe una dance. Oh, sio band eh? Okay, dance ndio maana mnaitwa michezo michezo.
Ndio, tunajisakata.
Okay.
Asili ya Kibembe.
Ah, wallahi. Okay, nani kiongozi wenu? Ni dada huyu?
Kiongozi wetu anaitwa kwa jina la Kiza.
Yuko hapa?
Yeye yupo lakini ametoka.
Yuko hapa kwenye kundi?
Ndio.
Okay, kwa hiyo yeye ndo amekuwa sponsor wenu, amekuwa msaidizi wenu mara kwa mara, kuwapea vya kukula, kuwapea nini, mavazi mnapokuwa mnacheza, si ndio?
Lakini hilo ni swali ngumu. Mie kwa jinsi nitakwambia, yeye anatusaidia tu, anatuhimiza Tusimamie asili yetu, lakini sisi hatuna sponsor.
Oh, kwa hiyo yeye anakuwa tu ni kiongozi mbeba maono, lakini bado hakujawa mwezeshaji wa kundi eh?
Ndio.
Sasa mnafanyaje mnapotaka kucheza sijui nyimbo na mnahitaji kuvaa sijui mnahitaji kula, inakuwaje wakati huko hamna mtu wa kufanya hayo mambo yote?
Hiyo inatuletea tabu kidogo, kwa sababu asili yetu kuitengeneza kidogo sio shida. Tunaenda kuchukua magomba ya nani, ya ndizi na haya masaki tunayatengeneza, ila kwenye kula hapana. Huwa tuli.
Kwa hiyo mnaweza kufanya kazi hata bila kula tu na mnaridhia.
Huwa tunaridhia, lakini si wengi, wachache.
Hivi dada, unasoma we?
Ndi.
Unasoma darasa la ngapi?
Grade 1.
Grade 1. Mamako anakuruhusu ukue kucheza mu Beni Classic Culture Dance?
Ndi.
Kwa nini anakuruhusu? Na wakati unasoma
Nakiaka kucheza.
anafurahia? Kweli dada, unasoma darasa la ngapi?
Ndio. La 7.
La 7. Ah, unataka kumaliza?
Hapana.
Asante sana. Kwa hiyo wazazi wanaruhusu unapokuja kucheza kwenye Beni Classic Culture Dance?
Ndio wanafurahia kwa sababu ni asili yetu, hawataki ipotee.
Kwa hiyo inafikiaje wakati wa kuja kucheza huku na mambo ya masomo huwa havikusumbui kiasi kwamba unashindwa kujifunza mambo ya vile wazazi wanaanza kukukaripia au kukukataza usiende kule, mbona unaanza kushuka kufanya kazi kwa masomo?
Na washukuru viongozi kwa sababu hatuendi kucheza siku ya masomo, hapana.
O, kwa hiyo inawasaidia hiyo.
Ndio.
Ndio maana wazazi wanafurahia kukutuma kwenye kucheza dansi za asili.
Ndio.
Ni asili ipi zaidi mnayoicheza? Kwa sababu tuna asili nyingi, lakini asili ipi mnayoicheza zaidi? Nyimbo za aina gani mnazozicheza?
Asili ya Kibembe na nyimbo tu za Wabembe basi.
Kwa hiyo mnapocheza hizo dance inakuwa mnafanyiza kazi gani? Mnacheza cheza tu au mnakuwa na malengo fulani kuwa mtafungua klabu ya kufanya michezo kwa watu wengine wakubwa wakubwa, au mnacheza tu kufurahisha miili?
Hapana, tuna malengo. Lengo la kwanza ni kukumbusha wale ambao walizaliwa nje ya nchi wajue asili yao, kwa sababu popo wengi waliozaliwa nje ya nchi na wajue asili yao. Na ili tunakuza kundi kwa sababu ya wengine watakaozaliwa na kuja huko nyuma wasisahau chichi.
Kweli? Asante sana, tunashukuru sana kwa kweli, mna maono mazuri na ni hali nzuri kabisa ya kukumbusha nyumbani. Wanasema kwao na kwao, kwao na mtu ni kwao, si ndio hivyo eh? Na ukisahau asili basi umepotea, si ndio eh? Ya, sasa ni nani anawasaidia kucheza cheza dance, kuwatafutia dance zile? Nani anakuwa ni the dance wenu?
The dance you.
Yule ambaye wimbo ukija hivi mnakuwa mnamwangalizia huyu atatusaidia kucheza hivi huyu eh?
No, sio huyo.
Nani?
Jina lake ni Nyota.
Nyota. Yuko hapa?
Hayupo, ni mkubwa.
Kweli?
Ndio.
Huyu ndo anawawezesha?
Yes.
Asante sana. Dada Nyota huko aliko, Beni Classic Culture Dance inakutegemea kwa kweli. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Dada, mimi napenda sana kwa sababu uko grade 1 eh, na tunaamini kwamba uko grade 1 utafanya mambo makubwa sana, si ndio hivyo? Hivi unawaambiaje watu kwenye Beni Classic Culture Band wakitazamia kitu gani zaidi? Wapate kitu gani? Ya dada, inaonekana hawezi, furaha nyingi eh? Okay dada, unawaambiaje watu wanaokutazama kutoka kwenye Mmunga ML Online TV ambao wamekujia hapa kwenye kundi lenu la Beni Classic Culture Dance, si ndio hivyo? Mimi mgumu kuongea Kiingereza kidogo. Mnanielewa hivyo?
Ndio. Nawaambia ni vizuri walipokuja kutazama ili wawaeleze wengine wasiojua kwamba kuna kundi la asili ya Kibembe. Waje tujiunge wote kwa pamoja. Tulikuze asili yetu.
Lakini tofauti na hilo, naona watu mko wadogo wadogo, mnapokea tu wale wadogo wadogo au
Hapana.
Okay, tofauti na hilo tuliongelee jambo la changamoto kwenye kundi lenu la Beni Classic Culture Band, Culture Dance eh? Okay, ni changamoto gani mnakutana nazo kwenye kundi lenu au toka mwanzo kundi hili na hadi sasa, ni ambacho mnaona kuwa ni kigumu au ni tatizo zaidi ambalo linawakumba kwenye kundi lenu na linaweza kuwaathiri au kuharibu hata maendeleo ya kundi lenu?
Tatizo kwa sababu hatuna ku sponsor wa kututazama, wa kutusaidia kwenye jambo letu, ndo tatizo kubwa tunalo hilo.
Kweli eh?
Ndio.
Unaweza kuongezea hapo?
Na changamoto vigumu sana kufundisha na ile watoto kushika hii asili ni ngumu kidogo, lakini tutajikaza hivyo na tunaendelea. Na la zaidi pia ni sponsor.
Kwa hiyo akipatikana sponsor au mtu ambaye anawezesha, mnaweza kufanya vitu vizuri kweli?
Ndiyo, vizuri sana tu.
Sasa mnahitaji kama sponsor wa aina gani ambaye atakuwa anakuja kuangalia kwenye mazoezi, kuwauzia manguo, kuwapa chakula au namna gani?
Kama hivyo ulivyosema.
Kwa kweli. Kwa hiyo nikiwa naleta hata chakula, nikipata nguo huko nawaletea, basi nimekuwa sponsor.
Ndiyo. Yes, na kutuongoza vizuri pia.
Asante sana kwa kweli, watu mnasikia vile watoto wetu wanaendelea kujiendeleza kwenye michezo, na kikweli kimetupatia moyo wa kuendelea kuona kuwa ndani ya watoto wetu mna kitu kikubwa sana. Wamesema kuwa nia yao na lengo lao ni kuwakumbusha hasa hasa wale ambao wakuzaliwa kwenye mila na tamaduni zetu, hasa wale wasiojua mila na tamaduni zetu na wale ambao wakuzaliwa kwenye nchi zetu za asili, wawakumbushe kuhusiana na vile ambavyo wanaweza kujilea na kujichunga zaidi kwenye kujua mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo watoto hao wanakuwa wako pale ridhaa kuwafundisha au kuwakumbusha asili ya nyumbani ili kwamba uendelee kukumbuka kule ulikotoka. Kwa mara ya mwisho tumjie dada hapa. Habari yako? Naamini kuwa nilikuwa sijakusalimu eh? Ndio maana nimekusalimu. Mimi naitwa Square. Wewe unaitwa nani? Mwangaza eh? Unacheza kwenye kundi, haikusumbui kucheza kwenye kundi hili wakati? Unajua mimi nauliza mara nyingi masomo kwa sababu kweli masomo ni si unajua kama ndio msingi wa maisha eh? Ya, sasa mtu anapokuwa anafanya mambo mengine kama asomi, ya hivyo anakuwa kidogo anakuwa anaharibisha ndoto ya maisha yake, si ndio hivyo eh? Ndio maana mimi nauliza masomo. Sasa wazazi hawasiriki ukija kwenye Beni Classic Culture Dance, hawakusumbui sumbui
Sasa watasirikaje? Sababu ni mila na tamaduni zetu.
kweli eh? Kwa hiyo wanafurahi wanaposikia kwamba ni mila na taratibu zenu na tamaduni zenu za kimila eh?
Ndio. Ndio, sababu tunainua kizazi kipya. Mwalimu wetu ni mzuri sana, anatufundisha vitu vizuri sana.
Kwa kweli?
Ndio.
Au labda atakusikia. Sema kweli.
Nasema kweli.
Asante sana. Utawaambia watu nini?
Mimi nataka kuambia wajitolee kabisa kwenye kucheza dansi za asili, sababu ndo asilia yao.
Sasa unaweza ukawa convince watu namna gani ili wajitolee kuja kucheza na wewe kwenye dansi za kiasili? Asante sana. Huyo ni dada ambaye amekwenda kutuambia mengi na nimepata mengi zaidi. Unajua madada wadogo wadogo hawa wanakuwa wana vitu vingi, afu ndoto zinakuwa zinakuzwa ndani ya hawa watu, zinakuja kuwa ndoto kubwa sana za kujenga kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana mnaotutizama kwenye yetu Mmunga ML Online TV. Leo tumekuwa na kundi letu la Ben Classic Culture Dance, si ndio hivyo eh? Kama nitakuwa sijakosea pale, lakini naamini ndio hivyo, nimesoma na mimi bwana. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uendelee kupata habari zetu nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Tunakujali, tunakupenda na karibu sana, asante.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.